Wa Migori Zakaria Okoth Obado ameomba Mahakama Kuu itupilie mbali kesi inayomkabili ya mauaji ya mwanafunzi Sharon Otieno. Kupitia wakili wake, Obado amesema upande wa mashtaka umeshindwa kuonyesha ushahidi wa moja kwa moja na kwamba tuhuma dhidi yake zinatokana na uhusiano wa kimapenzi aliokuwa nao marehemu Sharon. Aliuawa Septemba mwaka wa 2018 akiwa na ujauzito wa wiki 28 na mwili wake ulipatikana karibu na mto wa Owade, kaunti ya Homa Bay. Obado pamoja na washtakiwa wenzake Michael Oyamo, Kasipul Obiero wamekana mashtaka ya mauaji huku utetezi ukidai uchunguzi ulipuuzilia ujumbe wa vitisho aliyopokea Sharon kutoka kwa mtu mwingine.
I rightly now agree with the prosecution whether this can later be used as a ground of appeal to prejudice a case. That is what we should be dealing with, but not whether the accused is sick. I don't think that the accused, second accused, has any interest to fake sickness. And already we have indicated the hospital is admitted him. They can, with their investigative machinery, an accused person to speak either directly when giving evidence and or through the advocate, through ostensible authority.
Namna katika kaunti